Sasa hivi unaona tumeanza Sasa hivi tuko Kwenye time tuko kwenye asilimia 60, 61.
Tupo asilimia ngapi ya muda kwenye time? 61.
Asilimia 60 ya.
Na asilimia ya kazi?
Asilimia 15.
Kwa hiyo muda tumetumia mkubwa, kazi ndogo.
Ukilinganisha na Ni kweli.
Si ndio?
Ni kweli.
Na pasenti ya malipo?
Pasenti ya malipo mpaka sasa hivi tumelipa bilioni 68 dhidi ya mradi wenyewe kwa asilimia kwa ujumla ni bilioni 60, bilioni 368.
Kwa malipo yana flow, kwa lugha nyepesi malipo yana flow.
Malipo sio shida, mradi unafadhiliwa na Benki ya Dunia, kwa hiyo hela huwa zinatangulia hata kabla mradi haujaanza. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu ucheleweshaji huko upande wa mkandarasi mwenyewe kwa kushindwa kuanza kazi kwa muda kwa sababu zake za mwanzo wa kushindwa kupata maeneo ya site.
Leo tumefika hapa kwenye barabara hii kukagua. Ni barabara inayojengwa kutoka Ohio kuja Moroko, kuja Mwenge, Mwenge kwenda Ubungo, Mwenge kuja mpaka kipande cha hapa. Ni zaidi ya kilomita 30 kwa zaidi ya bilioni 300. Fedha hizi ni nyingi sana. Nyie mnafahamu ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, muda sio mrefu mvua zinaanza kunyesha. Hapa tumeshaweka bilioni 300, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 300. Mwisho wa siku wananchi wanaanza kudanganywa na maneno machafu ya kisiasa kuonyesha miradi hii haina tija, lakini kumbe ni kwa sababu wakandarasi wetu wamechelewesha kuimaliza miradi. Lakini mwisho wa siku pia wananchi nao wanadakwa na maneno ya kihunihuni, na mwisho wanaichafua siasa nchi na kusababisha political instability. Sasa tunapotembelea miradi hii usiku huu ni alert kwamba manager wa TANROADS, wataalamu wa TANROADS, wataalamu wa DART na wote wataalamu, sasa tujenge tabia hii regularly ili kuhakikisha kwamba tunatembelea miradi hii either o usiku au mchana au muda mwingine au muda wote kwa pamoja.
Nimetokea mkoa wa Morogoro. Mwanangu anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo.
Uligundua lini tatizo hili?
Mama Samia aliwamwaga wale madokta hospitali ya mkoa wa Morogoro. Wakaniambia, Mama Bihawa, mwanao anatakiwa aende Taifani. Nikaja hapa Jakaya Kikwete na mwanangu akapokelewa, ameambiwa anatakiwa afanyiwe operesheni. Ila hiyo mimi sina.
Ni hiyo fedha ni kiasi gani ambayo inahitajika?
Mpaka sasa hivi nimetumia milioni 1. Haijalipwa hata shilingi 10. Na operesheni nimeambiwa awe na 3,655,000. Nilichokuwa nakiomba nisaidiwe msaada mwanangu aweze kutibiwa tatizo hili.
Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.